Siku ya 30. Onyesho bora kabisa la upendo usiopimika. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tuizungumzie Sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi. Mwisho wa nukuu. Ambapo David Roth, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwa Uso shule ya sekondari, kwa heshima ya uso mtakatifu wa Bwana wetu. Jana tuliona sanda kama makutano ya sayansi na imani. Tukakazia jicho letu kwa mwanataaluma mmoja ambaye baada ya kushiriki katika uchunguzi wa moja kwa moja kwenye sanda akiwa mmoja wa wanastorp, aliamua kupanga upya maisha yake ili kumwachia nafasi stahiki Mungu ndani yake. Leo siku ya Alhamisi, katika juma la 4 la Kwaresma, tutaanza kuiachia nafasi imani ili wazo la hali ya mazungumzo ya dialogue kati ya sayansi na imani katika utafiti wetu huu liweze polepole kujitokeza zaidi na zaidi. Kichwa cha habari kwa mada yetu leo kitakuwa hivi: onyesho bora kabisa la upendo usiopimika. Ni mazungumzo ya 30 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya Sanda ya Torino tutakayoendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino, naanza na nukuu. Sanda inawawia watu wengi changamoto kwa sababu inaonyesha kwamba hapa kuna kitu kinachokwenda nje ya mipaka ya sayansi ya kawaida. Mwisho wa nukuu. Ni maneno ya Barry Schwartz alivyokaririwa na Ann Schneiber katika makala yake How One Skeptical Scientist Came to Believe the Shroud of Turin. Mwisho wa nukuu. Sanda ni kumbukumbu ya upendo usiopimika. Nianze kwa mfano. Siku moja mama mmoja mjane alisikia kuwashwawashwa sana ndani ya kidole chake kimoja cha mguu, akahisi kuna funza. Akamuita mtoto wake mwana pekee, umri wa miaka 17, akamwambia amsaidie kumtoa funza. Mtoto akamjibu, "Mama, kwa hilo itabidi usubiri mpaka kesho. Mimi kama mpenzi wa mpira lazima niwahi kiwanjani, maana kuna mechi nzuri kati ya Simba na Yanga. Siwezi kuchelewa." Aliporudi nyumbani baada ya mchezo, akakuta mbeleko kwenye kiti alichozoea kukalia. Akamuuliza mama yake, "Mama, hii kitu kilichokunjwa kitini ni nini na kina maana gani?" Mama akamjibu, "Mwanangu, kitu hicho ni mbeleko niliyotumia kubebea mgongoni miaka miwili ulipokuwa mdogo. Nimeitunza sandukuni kwa kumbukumbu." Ujumbe ukawa umefika. Mtoto akamwangukia mama miguuni kwa majuto na kuomba msamaha, huku machozi yakimbubujika. Ndivyo ilivyo sanda pia. Sanda ni historia nzima ya upendo katika kitu kidogo kimoja. Sanda ni kumbukumbu ya upendo usiopimika. Lakini jana tuliona pia kwamba sanda ni makutano ya sayansi na imani. Makutano haya ni nafasi ya mazungumzo endelevu kati ya sura mbili za ukweli mmoja. Kwa upendo wa imani, kwenye makutano hayo tunaweza kuyasikia maneno kama aya ya Papa Yohane Paulo wa Pili, ambaye kama kwa kusisitiza wazo la makutano ya sayansi na imani alisema mwaka 2000, na nukuu, "Mbele ya sanda ni vigumu kubaki bila msimamo, to remain indifferent." Anasema uso wa sanda unaihoji akili na kuuhoji moyo.
Mazungumzo yake yanamlenga muumini, mtafiti na asiye na imani, asiyeamini. Mwisho wa nukuu. Mwaka 1978, pamoja na mengi mengine, Papa Yohani Paulo alisema haya, na nukuu, sanda ni picha ya upendo wa Mungu na dhambi ya binadamu. Inatualika kutambua upya sababu ya msingi wa kifo cha Yesu kiletacho wokovu. Katika mateso yasiyo na kifani yanayoonyeshwa na sanda, upendo wake yeye aliyetupenda, aliyeupenda ulimwengu jinsi hii hata akamtoa mwanawe wa pekee, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohani sura ya 3 mstari wa 16, unadhihirika vizuri kiasi cha kumfanya mtu karibu auhisi kama kitu kinachoweza kuguswa kwa kidole. Upendo huu unadhihirika katika mapana yake ya kushangaza. Mbele ya sanda, waamini wanachoweza kufanya tu ni kusema kwa mshangao mkubwa, Bwana, usingeweza kunipenda zaidi. Na papo hapo kutambua kwamba dhambi ndiyo sababu ya mateso hayo, dhambi za kila binadamu. Kwa vile inatueleza juu ya upendo na dhambi, sanda inatualika sisi sote tuchore uso wa upendo wa Mungu kwenye roho zetu na kufutilia mbali dhambi iliyopo pale. Tafakari juu ya huo mwili uliojeruhiwa kikatili humsaidia mtu wa nyakati hizi kujinasua na hali ya ubinafsi ambayo mara nyingi hupelekea kuchukulia upendo na dhambi kana kwamba vyote ni sawa. Ikirudia neno la Mungu na hisia za karne nyingi za Wakristo, sanda hutunongenezea masikioni mwetu sadiki katika upendo wa Mungu ulio hazina bora aliyopewa binadamu, na ujiepushe na dhambi ambayo ndiyo balaa kupita balaa zote katika historia. Mwisho wa nukuu. Naye Papa Francis amesema kwamba picha ya sanda inatukumbusha upendo wa Mungu. Cindy Wooden, mwandishi katika gazeti la Catholic News Service, alimkariri Papa Francis aliyetoa ujumbe wa Jumamosi Kuu katika mwaka wa imani kwa njia ya television akisema kwamba kwa kuangalia kwenye sanda ya Torino picha ya mtu aliyesulubiwa, Wakatoliki wanamtafakari Yesu Kristo na wanaalikwa kukumbuka upendo wake mkuu kwao na kwa watu wote wanaoteseka. Kwa njia ya sanda takatifu, neno la Mungu la pekee na bora linatufikia sisi. Upendo aliyekuwa binadamu akafanyika mwili katika historia yetu. Upendo wa Mungu uliojaa huruma, Mungu aliyechukua uovu wetu wa ulimwengu ili aweze kutuokoa kutokana na wa uovu wetu. Uso huu ulioharibiwa vibaya unafanana na nyuso zote za wanaume na wanawake zilizoumbuliwa na maisha yasiyoheshimu hadhi yao kutokana na vita pamoja na ukatili unaowaathiri walio wanyonge zaidi. Mwisho wa nukuu. Basi ndugu msikilizaji, maneno kama hayo yanazungumza kwa ufasaha kabisa kuhusu sanda, hata kama siyo maneno ya kisayansi. Yanazungumza juu ya sura ya pili ya sanda kwa sababu yanatoa ukweli kuhusu maana ya sanda. Yanamfanya muumini akumbuke maneno ya Bwana wa uzima aliyefundisha kwa maneno na kutekeleza mwenyewe ukweli huu kwamba hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Mwisho wa nukuu. Tunayesoma hayo katika Injili ya Yohani sura ya 15 mstari wa 13. Na sasa tuchukue muda mfupi kuangalia tena historia ya sanda tukianzia pale tulipoachia mara ya mwisho. Basi hii ni sura ya pili au ni sehemu ya pili ya historia ya sanda. Mwaka 1668 Mfalme Charles Manuel alimteua mchoraji maarufu Guarino Guarini kutoa mchoro wa kanisa au kikanisa kwa ajili ya kuhifadhia sanda, akitaka kikanisa hicho kijengwe kati ya ikulu ya mfalme na kanisa kuu la Mtakatifu Yohani Mbatizaji pale Torino. Mwaka 1694 sanda ilihamishiwa kwenye kikanisa chake kilichobuniwa na Guarino Guarini. Mwaka 1706, kwa hofu ya uvamizi wa majeshi ya Kifaransa ulikuwa unatishia, sanda ilihamishiwa Genoa kwa muda tu. Halafu miaka 1737, halafu mwaka 1750, halafu tena mwaka 1775 yalifanyika maonyesho ya hadhara. Maonyesho ya faragha kwa ajili ya Papa Pio wa saba yalifanyika akiwa safarini kwenda Paris kumtawadha Napoleon Bonaparte. Baada ya hapo, halafu mwaka 1842 na mwaka 1868 na mwaka 1898 yalifanyika maonyesho ya hadhara. Basi mwaka 1898 ndipo yalipofanyika hayo maonyesho ya hadhara, ambapo Secondo Pia alikuwa mtu wa kwanza kuchukua picha za sanda. Alikuwa ni mtu wa kwanza kugundua kwamba picha za sanda ni negative zisizoonyesha dalili zozote zile za uchoraji. Tarehe 21 mwezi Aprili mwaka 1902, Yves Delage, profesa wa anatomia mkana Mungu, baada ya kujifunza anatomia ya mtu wa sanda kwa kutumia picha alizotoa Secondo Pia, alifafanua matokeo ya uchunguzi wake kwamba sanda ya Torino iliufunika mwili halisi wa binadamu aliyesulubiwa na kwamba mwili huo ulikuwa mwili wa Yesu Kristo wa vitabu vya Injili. Basi kwa leo, ndugu msikilizaji, tufungie hapo. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana kwa kufuatilia vipindi vya Radio Mbiu Sauti ya Faraja. Kesho tutaona mioto mitatu katika historia ya sanda isivyojulikana chanzo chake kilikuwa nini na namna gani, kama matukio mifano ya majaribu ya sanda katika historia yake. Basi ndugu msikilizaji, ukitaka kuiona nakala ya sanda, ninafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki. Kiingilio ni bure. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, au Father Stan wanavyoniita wengine, wa Kwauso shule ya sekondari Bukoba. Asante sana ndugu msikilizaji kwa kunisikiliza.